Mapenzi ya Manyanya na Mati kwa sasa yanazidi kuwaka moto na zimebaki siku chache mahusiano haya yawe rasmi, kwa maana kwamba wanakwenda kutangaza uchumba wao, na huku sasa yule ambaye alikuwa akipinga mambo mengi kwa upande wa Mati siku ya leo amekwenda kuangukia katika aibu nzito baada ya kuingia chumbani kwa Mati bila kugonga hodi. Tukumbuke Mati anaishi katika chumba kimoja na sebule moja. Sasa Mati wakati akiwa na Manyanya chumbani wakiwa faraga, wakiwa wameacha mlango wazi, tunatazama Kathe anaingia bila hodi. Baada ya hapo anakutana na kitu ambacho kinakwenda kumshangaza baada ya kukutana na Mati na Manyanya wakiwa faraga. Manyanya akiwa kwa chini akifanyiwa masaji na mpenzi wake Mati, na sasa Kathe anashuhudia na Manyanya anashuhudia lile tukio kwamba tayari huyu mtu amewaona. Sasa Kathe anahitaji kuondoka, lakini Manyanya anamzuia na kumwambia kwamba tafadhali sana njoo humu chumbani, ili aweze kumpatia funzo ambalo linamfaa. Na baadaye sasa tunaona Kathe baada ya hapo anaingia chumbani na Mati anaambiwa na Manyanya ashuke mgongoni, na baadaye Manyanya anakwenda kumwambia Kathe, tafadhali njoo upande hapa mgongoni. Na Mati anashangaa kile ambacho Kathe anaambiwa. Kathe anaonekana kugoma, Manyanya anamwambia njoo upande hapa mgongoni ufanye kama alivyokuwa anafanya Mati. Sasa lengo kubwa ni kumfundisha Kathe kwa sababu ana mambo mengi ambayo hayastahili, na baadaye Manyanya anamwambia kwamba kitu ambacho unakipanda kwa sasa ndicho kinachokutesa wewe mwenyewe. Hiyo roho mbaya ambayo unaifanya kwa rafiki yako, roho mbaya ambayo unaifanya kwa ndugu yako, kwa sababu mimi kabla ya kuja hapa nyinyi niliwakuta mkiishi katika upendo, lakini wewe unaishi katika hali ya uadui, unafanya mambo mabaya ukijua kwamba unamkomesha mwenzako. Tambua siku zote mabaya ambayo unamfanyia mwenzako yanaweza kukurudia, kwa sababu wewe unafanya katika kinyongo, lakini mwenzako hatambui hicho kinyongo chako ambacho unakifanya. Tazama, ile siku nimekupigia simu tuliongea kwa muda gani? Baadaye Kathe anakwenda kusema tuliongea dakika 2. Kwa nini ulizungumza na kusema kwamba tulizungumza zaidi ya masaa 2? Hauoni kwamba unajijengea wigo mbaya na matendo mabaya katika maisha yako yanaweza kukufata kwa sababu unatenda yasiyo mema kwa wenzako? Kwa hiyo hapa tunatazama Manyanya anamfundisha na kumkanya kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Baadaye sasa tunaona Kathe akitokwa na machozi kwa sababu tayari dawa imemwingia. Matendo mabaya aliyoyafanya kwa Mati, yeye ni mchawi mkubwa katika maisha ya Mati, lakini hajaishia hapo na bado anaendelea kuyafanya matendo yasiyo mema kwa rafiki yake. Sasa Manyanya anakwenda kumfumbua na anaonekana kuweweseka kwa kile ambacho anakisikia. Haisee, siku ya leo amekomeshwa kweli kweli huyu Kathe ambaye anafanya mambo ambayo hayapendezi. Sasa tunatazama kwa upande wa Vai akiwa ametengeneza njia ya kumkamata Manyanya, anaonekana akiwa amelala ni kama vile anaumwa, kumbe lengo lake ni kuhitaji Manyanya arudi nyumbani. Sasa Manyanya anafika, anakutana na Vai na anakwenda kumwambia shida ni nini. Vai anasema najihisi homa, homa ni kali kweli kweli. Baadaye Manyanya anamwambia kwamba ajiandae ampeleke hospitali, lakini Vai anaonekana kugoma na kumwambia kwamba tayari nimekunywa dawa, hivyo nahitaji kusikilizia kwa sababu kidogo kuna kaunafuu. Kwa hiyo hapa Manyanya anashindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea, na baadaye akamwambia unafanyaje vitu kienyeji kiasi hicho, unatumia dawa bila hata kutambua ni ugonjwa gani ambao unakusumbua. Sasa baadaye Manyanya anamwambia kwa sababu tayari umekaa vizuri, mimi ngoja nirudi kwanza wapi? Kazini. Sasa Vai anaonekana anainuka na kumwambia samahani sana mume wangu kama nimekukosea. Kiukweli natamani kukaa sana na wewe, nimekumisi. Sasa Manyanya anasikiliza kwa umakini kutoka kwa maneno yale ambayo anaongea Vai. Vai bana anakwenda kumwambia kwamba kiukweli mimi siumwi, nilikuwa nahitaji niwe karibu na wewe, nikaamua tu nifanye hii mbinu kwa sababu nimekumisi sana. Sasa Manyanya anaambiwa maneno ya kumlegeza na Manyanya anaambiwa kauli kwamba Mati, kwa maana kwamba Vai amemisi sana mume wake na sasa ana kiu cha kufanya mapenzi. Kwa hiyo tunaona hapa Vai ana kiu ya kufanya mapenzi, lakini tunaona Manyanya anaonekana ni kama vile hajakubaliana na hilo. Kwa hiyo tunaona hapa akimwambia kwamba mimi sina sehemu yoyote ya kupeleka hizi hisia zangu, hivyo nahitaji unihudumie mume wangu. Baadaye Manyanya anasema hili jambo ni zuri, lakini nahitaji nizungumze jambo ambalo nakuomba sana samani na wala usinichukulie vibaya. Kiukweli mimi mpaka sasa sina hisia zozote na wewe, na hili limetokea kwa sababu tu ya hisia ambazo zilitokea hapo nyuma, kwa sababu kipindi ambacho nilishindwa kukubaka wakati nahitaji, hivyo hivyo naweza kusema kwamba hata wakati huu ambao mimi sina uhitaji siwezi pia kujibaka mwenyewe, kwa sababu nikifanya hivyo ni kama vile najibaka, kwa sababu wewe kwa sasa sina hisia na wewe, kwa sababu mimi na wewe kama vile tumekaa mbali mbali sana katika swala zima la tendo la ndoa. Kiukweli Vai anatokwa na macho akijiuliza kitu gani kinachoendelea. Kiukweli akaanza kulia na anahitaji hata kidogo, lakini hii hata hicho kidogo anakikosa kutoka kwa Manyanya. Kwa hiyo mpaka sasa kiukweli Vai ndoa yake imekuwa ngumu sana, kwa sababu Manyanya anaonekana hana hisia yoyote katika mahusiano yake ya ndoa. Aise, moto unazidi kuwaka. Kwa hiyo Vai mpaka sasa anakosa huduma ya tendo la ndoa. Huku sasa kwa upande wa Cindy anaonekana bado hali ni tete, yeye anahitaji tu taraka yake, huku Mudi akiwa hahitaji kutoa taraka. Na sasa Bitausi bana ameenda kuweka mambo sawa, lakini sasa kumeonekana kuna mvutano kwa sababu Bitausi anamtetea Mudi, lakini Cindy anakwenda kumwambia wewe uliwahi kuishi na Mudi ndani ya wiki mbili, lakini zile wiki mbili wewe tu ulizishindwa. Mimi nimeishi na Mudi kwa miaka 5 mpaka sasa. Hebu fikiria yale matukio ambayo ulifanyiwa ndani ya wiki mbili na ukashindwa. Hafu wewe unasema kwamba mimi nimeshindwa kukaa nimsamee, lakini haya yote hauyaangalii. Kiukweli kwa sasa Mudi alukeluke anavuluka, lakini mimi nahitaji taraka yangu. Kwa hiyo Bitausi bana amegonga mwamba, kwa sababu alienda kwa lengo la kujenga na kumwambia kwamba Cindy aweze kumsamee Mudi, kwa sababu Mudi huwa anampenda sana Cindy. Mudi huwa anamtaja mara kwa mara mke wake, kwa maana kwamba anampenda sana, lakini Cindy anakataa kile ambacho anakisikia kutoka kwa Bitausi. Baadaye Mudi bana anakutana na Bitausi kwa lengo la kupata habari kutoka kwa Cindy. Baadaye sasa anakwenda kuambiwa kwamba na kuomba tu tafuta pesa uje unywe bia. Sasa tukumbuke huyu Bitausi ni kama vile alikuwaga na muhitaji sana kimahusiano huyu Mudi, na yeye anaonekana ni kama vile amefurahi kauli ya Cindy kwamba anahitaji taraka. Kwa hiyo hapa ni kama vile anamvuta fulani hivi. Sasa tunaona isee mapenzi ya Mudi na Cindy bado ni magumu, yanaelekea mwishoni mwishoni hivi. Sasa Manyanya bana, bado maandalizi yanaendelea, na hapa tunatazama ndugu zake Mati wamekuja. Mati bana kumbe kashawaambia ndugu zake kile kinachoendelea, na baadaye sasa Manyanya bana anafika, anashangaa kuona watu wageni na wanamuita shemeji. Sasa Mati anamwambia bana, hawa ni ndugu zangu na wamekuja kwa lengo hilo, kwa sababu bado wiki mbili, basi wamekuja ili twende tukamalize swala zima la uchumba, kwa sababu nimeshindwa kuvumilia. Kiukweli hili jambo linanitikisa sana moyo wangu, nimeshindwa kuvumilia Nimewambia hadi ndugu zangu. Mati ana furaha kweli kweli, na baadaye sasa wakaenda kukaa pembeni wakizungumza masuala mazima mapenzi, wakakumbatiana kwa sababu hawa wanapendana sana, na sasa furaha inazidi kuendelea. Wakawa wanakumbushana, ni kama vile ishara fulani vya kumaanisha kwamba siku ikifika siku ya kuvalishana pete, aise, nitakushika fulani hivi, nitakuchukua mkono wako ule pale, nitakuchukua mkono na kuingizia pete taratibu, huku wakifurahi na kukumbatiana. Aise, movie ni kali kweli kweli. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.